Tupatie hii safari zinatokana na juhudi zako katika uimbaji wako ama ni kwa sababu ya jina ambalo uliwahi kulitengeneza kupitia BCS 2009?
Mm. Hususan kwenye huduma hii ambayo nimekuwa nayo, huduma hii matokeo yake ni uvumilivu na kukubaliana na kwamba Mungu kakuweka kwenye wito wa tofauti na watu wengine walivyo, na kwa sababu mwanzo ilikuwa ni changamoto sana mimi kuweza kukubalika kutokana na injili ambayo nilikuwa nayo pamoja na wito niliokuwa nao, lakini kutokana na uvumilivu basi Mungu imefikia hatua watu akawaonyesha mataifa na dunia kiujumla wameshatambua, na ndio maana sasa hakuna sehemu ambapo kuna kipingamizi, na maana yake nakwenda sehemu zote na naalikwa na kuna mizunguko mingi kabisa ya.
Okay. Okay. Mm-hmm. Okay. Kabla tuzungumzie issue ya tarehe 29 naye muhusu Lucy Mbuya.
Ndio,
Hii ngoma ya sauti ya mtu aliye nyikani imekuwa ni ngoma kubwa sana kwako, lakini mawazo ya watu wengi sana wakiwa wanatamani kufahamu uliwaza nini kuifanya ile ngoma ya sauti ya mtu aliye nyikani.
ndio, ndio, ndio. Ya, sauti ya mtu aliye nyikani ni ujumbe ambao umejikita katika maonyo ya nyakati za mwisho kutokana na changamoto za mfumo wa kiroho, mfumuko wa imani za giza, mfumuko wa wahubiri wa giza, waimbaji wa giza. Kwa hiyo ujumbe wa Yohana Mbatizaji ulikusudia kuwarudisha watu warejee katika njia sahihi ya Mungu, warejee kwenye uhalisia wa kimungu. Kwa hiyo ule wito wa Yohana Mbatizaji pia unafanana na wa kwangu. Kwa hiyo ndio maana hata leo mimi kwa sura nyingine natumika na ile nembo kama sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa hiyo ujumbe huu umejikita sana kuzungumzia watu kuwarejesha, warudi katika kusudi halisi, wasifanye vitu ambavyo vinafanana, ila wafanye vitu ambavyo vina uhalisia wa Kristo. Ndicho ndio nimemaanisha.
Yes, itabidi tupate time tuzungumzie hizo huduma yako kiundani, lakini leo acha tuzungumzie issue moja tu ya tarehe 29.
Na
Connection yako na Lucy Mbuya ilikuwaje?
hususan huyu ni mwimbaji ambaye amekuwa akiwa na mambo mengi, kwa sababu kabla hajawa mwimbaji mimi nimemuona akiwa ni mtu ambaye ana support waimbaji mbalimbali, na wakati mimi nafanya huduma huyu aliwahi kunifuata, kwa sababu mimi nimekuwa ni mwalimu wa muziki wa muda mrefu.
Okay. Mm.
Nadhani kama unaelewa, wanafunzi wangu ni wengi, wakina Sifaili Mabuka, kina nani, waimbaji wengi sana ambao mimi wamepita mikononi mwangu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo huyu naye miongoni mwa watu ambao walikuja kwangu kama kuhitaji niwapatie mwongozo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo basi na mimi nikasema ngoja nikusikilize. Nilipomsikiliza nikaona ana kitu fulani naweza nikamtengeneza akafikia kwenye level fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka hapo tumefanya nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa labda nikukumbushe kidogo, inaitwa Zero to Hero, alafu kuna sio nyimbo ya kwanza, na zipo nyimbo nyingi ambazo zimeendelea mpaka hapa amefika sasa.
Okay, kwa hiyo hii imba sio ngoma ya kwanza ya kufanya na Lucy. Okay.
Ina maana nimeona ule serious, na mpaka hapa tulipo sasa naona ndio hatua kubwa ambayo anaiendea.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, changamoto gani?